Karibu tena mtazamaji, unaangalia kipindi cha Clouds 360 kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4 za asubuhi. Na sasa kama ambavyo unafahamu, tupo kwenye msimu wa Malkia wa Nguvu, na ambapo tunasema mwaka huu Malkia wa Nguvu 2022 tupo site. Na sasa tupo kwenye site na nipo na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Malkia wa Nguvu mwaka huu 2022, Malkia Reubean Ndege au Nchakali. Karibu sana. Sasa leo yani nitapata shida, maana yake nipo na mtu ambaye kwa kweli hataki nifanye fanye hivi. Yani kitu ambacho
Wewe kuwa huru, kuwa huru.
kinamchukiza ni mimi. Itabidi nikae hivi.
Akinichukizi bana, kuwa huru, usijali.
Inabidi uwe unakuja kila siku ili niweze kuidhibiti hii mikono.
Nikikaribishwa kukiwa na sababu nakuja. Mambo vipi?
Poa, karibu sana mwenyekiti.
Asante. Mwenyekiti wa muda, sio wa kudumu.
Kwa nini wa muda?
Kwa sababu kwa kuwa tunaenda na hali halisi ya dunia, huwezi kusema unafanya campaigns za kumuinua mwanamke alafu kwenye kamati ya maandalizi mwenyekiti anakuwa ni mwanaume.
Lakini kuna wajumbe na nafasi zingine ambao ni wanawake.
Yes, wajumbe wanaweza kuwa wapo, lakini katika historia ya Malkia wa Nguvu kwa muda mrefu, nafasi ya mwenyekiti imekuwa inasimamiwa na mwanaume. Kwa hiyo chini ya hiki kipindi changu kifupi napendekeza iwe ndio iwe kama ndio hatua yangu ya kama kurudisha kwa mamalkia wa mjengoni kwamba hii nafasi mwaka ujao ichukuliwe na Malkia wa Nguvu ndani ya mjengo.
Lakini si vibaya, yani maana yake hiyo inaonyesha kwamba kwenye wanawake wanaume wapo, kwenye mamalkia mabalkia mpo.
Naam.
Hamwezi kutuacha wenyewe, lazima kuwe na balkia.
Hatuachi kamwe, hatuwezi kuacha.
Okay.
Tupo pamoja kwenye kila hatua. Imekuwa hivyo ndani ya historia ndefu ya Malkia wa Nguvu, na mwaka huu kama ulivyowatambulishia Watanzania, tupo site. Kwa yote ambaye amekuwa tumetoka ulingoni tumeingia site.
Tumetoka ulingoni tumeingia.
Tulikuwa na kovu la zamani, tulikuwa tunaambiana unatosha, tukaingia ulingoni. Sasa hivi tunaambiana tupo site, na kuna sababu ya kwa nini tunasema tupo site.
Kwanza kabla tujakwenda kwenye sababu, huu ni msimu wa ngapi kwa faida ya mtazamaji?
Nikuulize wewe Malkia wa Nguvu, nirudishe kwako Malkia wa Nguvu.
Mwenyekiti.
Naam, nirudishe kwako, kama sio msimu wa 6, tuko kwenye msimu wa 7.
Msimu wa 7.
Naam. Na kimsingi ni kwamba tunajua fika kwamba ili taifa letu liendelee lazima mwanamke wa Kitanzania awe part and parcel ya harakati zetu. Sasa hivi iko wazi taifa letu linaongozwa na Mama Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni malkia wa nguvu kweli kweli.
Yupo site.
Sisi kama CMG tuna historia tu nzuri na Mama Samia Suluhu Hassan, na yeye yupo site. Site yake ni area code 255. Yaani Tanzania nzima ndio site ya malkia wetu wa nguvu.
Tanzania.
Sisi wengine ambao ni kina mama, kina dada, shangazi, wadogo zetu, nao wapo site kwenye sekta mbalimbali. Popote pale ambapo unapambania ndoto yako, popote pale ambapo unatafuta riziki, popote pale ambapo upo katika kuhakikisha taifa letu linaendelea, tunapaita hapo ni site. Kwa hiyo sisi kwa pamoja, umesema pale ambapo kuna malkia ambaye anaendelea, nyuma yake kunawezekana kuna malkia, kuna sambamba au nyuma yake au yuko pembeni huko kwenye sideline, kazi yake ni kumpigia makofi.
Kuna balkia. Inaweza ikawa sambamba pia, isiwe Kupiga makofi, kumtia moyo.
Hahusiki sana, anamwachia kumtia moyo. Kwa hiyo kwa pamoja tupo site, tunajenga. Maana ili neno site wengi wanalijua kutokana na ujenzi, na tunajua kwa sisi wa Afrika kumiliki sehemu yako, kumiliki jengo lako ni kitu ambacho tunakipa kipaumbele. Kwa hiyo tumechukua neno hili na tukalipa muktadha kwamba Malkia wa Nguvu mwaka huu Mtanzania yupo site katika kujenga, kupambania ndoto zake, kwa sababu ameshaingia ulingoni akapata ushindi. Pamoja na huo ushindi aliopata, inaweza kuwa alipata maarifa, alipata hela, pesa taslim, alipata connections ambazo amekuja kuzitumia kwenye site yake. Na kingine ambacho, kwa sababu najua muda ni mfupi, siwezi kuingia sana kwenye kila kitu, ni kwamba sisi kama CMG mara nyingi huwa tunajaribu kuwa bora kuliko jana yetu.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo tukaangalia katika historia yetu ndefu ya Malkia wa Nguvu, tumekuwa tunatoa nguvu kwa mwanamke mmoja mmoja wa Kitanzania.
Kabisa.
Tumewaona kina Shilole sasa hivi wameinuka na wanafanya vitu vikubwa. Tumemwona Mheshimiwa Joke, yes, Mheshimiwa Jokate Mwegelo yupo na anaendelea kufanya vitu vikubwa.
Akina Mama Alaska.
Kwa hiyo wengi ambao wamepitia kwenye Niseme mikono yetu katika Malkia wa Nguvu sasa hivi wanafanya vitu vikubwa. Tukaangalia taifa linaelekea wapi.
Ndio.
Tumeona katika mpango wa mwaka 2016 hadi 2021 kulikuwa na mkakati wa makusudi kupitia TAMISEMI kuhakikisha kwamba tunawaleta wanawake, vijana na wenzetu, walemavu wenzetu katika harakati za kuhakikisha taifa letu linasogea mbele.
Wa makundi maalum.
Na kwa nyinyi ambao ni wabobezi kwenye siasa, tunajua kwamba mwaka 2018 kwenye sheria za TAMISEMI ilibadilishwa sura ya 280 kama sijakosea, ambayo inawalazimu halmashauri zote kujitengea kipato cha ndani katika kuhakikisha inatoa mikopo kwa 10%.
10%.
4% zinaenda kwa vikundi vya wanawake, 4% zinaenda kwa vikundi vya vijana na 2% inaenda kwa vikundi vya walemavu.
Vijana.
Sasa tukaangalia kwamba kwa kuwa tayari tumekuwa tuna push ajenda ya mwanamke mmoja mmoja, na serikali yetu sasa hivi inataka kupush ajenda ya vikundi tuweze kuviwezesha.
Vikundi.
Kwa hiyo mwaka huu sisi kama CMG tukaona sehemu nzuri ya kuelekeza nguvu zetu ni katika kuviinua hivi vikundi, kushirikiana na TAMISEMI kuhakikisha taarifa zinawafikia Watanzania walio wengi, wanawake, kwamba kuna hii mikopo ambayo ni haki yao, kwa sababu wewe ni Mtanzania, unalipa kodi, ni haki yako kupata hii mikopo. Na wakati mwingine inawezekana watu hawaendi kuchukua mikopo kwa sababu hawana taarifa. Kwa hiyo sisi kama chombo kinachoongoza kutoa taarifa, kuwafungulia watu dunia, tumeamua mwaka huu kupitia Malkia wa Nguvu, tupo site kama CMG kuwafungulia dunia vikundi vya kina mama, vijana na walemavu Tanzania, lakini hatutawasahau wale kina mama ambao bado wanapambana mmoja mmoja. Ikitokea kwenye kategori ambazo nitazitaja hakuna kikundi, basi Malkia wa Nguvu ambaye ni mmoja mmoja atapewa nafasi, lakini ikitokea kuna vikundi, tutatoa nafasi kwenye vikundi husika.
Okay.
Kwa kifupi.
Anaweza akawa labda hana kikundi, lakini tukatazama kwamba pamoja na kwamba hana kikundi, lakini yeye peke yake amesimama na kuna watu nyuma, labda ametoa ajira na vitu vya namna hiyo.
Naam. Naam. Kabisa. Kabisa, kabisa.
Hiyo inaweza kuzingatiwa.
Hatubagui kwa sababu ndio tunaelekeza kwenye vikundi na kuangazia vizuri vinavyofanywa, mazuri yanayofanywa na vikundi, lakini pale ambapo kuna mtu anafanya vitu ambavyo vinastahili pongezi, tutakuwa mstari wa mbele kufanya hivyo. Na leo ndio ilikuwa rasmi tunatangaza vipengele.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapo tumeangalia utofauti wa Malkia wa Nguvu zilizopita, misimu iliyopita na msimu huu ambao tuko nao sasa hivi.
Naam. Kabisa. Kabisa.
Okay, sasa.
Kabisa. Kwa sababu hatutaki kwenda nje sana ajenda ambazo zipo kitaifa ambazo zinasaidia wanawake kitaifa. Na katika kuelekea site, tuna site mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziangazia, ambazo ndivyo vipengele vilivyotangazwa leo. Kama umekuwa unafuatilia mtazamaji wako kama amekuwa anafuatilia Power Breakfast alisikia, kama hajasikia, yes, unajua uzuri wa Cloudzania ni huku na huku, anagusa huku na huku.
Power Breakfast. Hajafuatilia kwa sababu alikuwa anafuatilia 360. Yeah.
Kwa hiyo kuna vipengele kama 10 hivi ambavyo mwaka huu tunaviweka wazi, ambavyo ndio watu watapata tuzo kutokana na vipengele hivyo.
Anampiga kote. Okay.
Kuna tuzo za Malkia wa Nguvu Tanzania 2022. Kuna kipengele cha kwanza ni site ya michezo. Site ya michezo ni kuhusiana na chochote kile kukuza sekta ya michezo.
Michezo.
Kuna site ya Malkia Ajaye, lazima tuangalie vijana wetu, tuwape motisha kuendelea kupambania ndoto zao, kuendelea kupambania site zao. Kuna site ya sayansi na teknolojia, site ya biashara ya chakula, site ya kilimo biashara, site ya burudani, kuna site ya mitindo na urembo, site ya uhamasishaji, kuna site ya afya na ustawi wa jamii, alafu kuna tuzo ya heshima au Hall of Fame. Kwa hivyo vipengele kwa yoyote ambaye unahisi kuna kikundi katika mtaa wako ambacho kinastahili kuingia kwenye vipengele hivi, tunaomba uwasiliane na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Najua baada ya interview hii kutakuwa na scroll ambayo inapita chini yenye namba ya wapi watu watume, jina la kikundi, wanafanya nini na kwa nini unahisi wanastahili kupata tuzo ya Malkia wa Nguvu. Mitandao yetu ya kijamii kuna Clouds FM, kuna Clouds TV na kuna CLOUDSMEDIA Live kupitia Twitter. Najua wapo wengi wanafanya makubwa kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya taifa letu, na huu ndio wakati kuhakikisha wale ambao wapo site kupambania ndoto zao, kuhakikisha Tanzania inasogea mbele. Tuwape tuzo hii ya Malkia wa Nguvu 2022.
Kwa faida tu kidogo ya mtazamaji, sifa zipi ambazo hiki kikundi kinatakiwa kuwa nacho? Mfano, labda baada ya kusikia leo kwamba Malkia wa Nguvu mwaka huu tutatoa tuzo kwa vikundi, watu wakajiorganize vikundi, wakaanzisha kikundi chao, wakaanza kufanya shughuli zao. Hawa tuna
Kwa kuwa hizi ni tuzo za watu, mara nyingi watu watakuwa kweli watatuambia ukijiorganize kikundi chako leo, impact yako haipo kwenye jamii. Kwa hiyo cha kwanza lazima katika jamii ambayo mpo nyinyi kama kikundi kuna impact na matokeo ambayo yanaonekana, kwa sababu wengi watakaowazungumzia sio nyinyi kwenye kikundi mtajizungumzia, ni wananchi watakaowazungumzia kwamba bwana, kikundi cha Mgiwadu labda ambacho kipo Tabora, mtaa fulani, tumeona wamekuwepo katika kipindi cha miaka miwili, wamefanya hiki na hiki na hiki na hiki, tunahisi wanastahili.
Waliona.
Kwa hiyo sio kikundi kujinominate wao kama wao, ni wananchi watakunominate nyinyi, watanominate nyinyi kama kikundi. Hata nyinyi mkijinominate, sisi na kamati ya maandalizi itaingia mtaani na kuuliza, jamani, hiki kikundi mnakijua? Alafu kwa bahati nzuri katika taratibu za TAMISEMI, kama kikundi kinatakiwa kiwe na watu 10 kama sijakosea, alafu kinatakiwa kiwe ni Watanzania 10 ambao hawana ajira nyingine. Ajira yao ni hicho kikundi wanachokifanya, ndio ajira inayowapa.
Ni hicho kikundi na hiyo kimesajiliwa pia.
Yes, na hiyo kimesajiliwa. Sasa kwa sababu tupo katika kuhakikisha tunaenda sawa na matakwa au na vision ya serikali, kuna baadhi ya vipengele hivi kwenye mambo ya vikundi tutakaa na TAMISEMI watatuongoza. Lakini wewe kama Mtanzania unahisi kwamba una sifa, kikundi chenu kina sifa, wasiliana na Clouds Media Group, kwa sababu hizi tuzo ni tuzo za mamalkia wa Kitanzania, ni tuzo zao, sio tuzo za CMG anymore.
Hapa kwenye Malkia Ajaye hapa inakuwaje? Yani kwa inaweza
Malkia ajaye ni potential. Mara nyingi huwa tunaangalia kwenye potential. Kumbuka I think mwaka jana kuna mdada alishinda, haswa ni kuangalia picha halisi ya hiki anachokifanya ndani ya miaka miwili mitatu, impact yake kwenye jamii. Kwa hiyo wewe ambaye unatazama sasa hivi unawajua kina dada, unawajua kina mama ambao wapo wanafanya vitu ambavyo unaona labda kwa leo impact yake sio kubwa kivile, lakini ndani ya miaka miwili kuna kitu hapa, kuna mbegu inayopandwa na itakuja kutoa kitu cha ajabu. Kwa hiyo ni hivyo kuangalia. Mara nyingi kwenye hii ya Malkia Ajaye tunaangalia kina dada zetu, wadogo zetu ambao wapo katika hizi site zao na wanapambania ndoto zao. Yeah.
Okay, kwa hiyo na wenyewe wanatakiwa kuwa kwenye kikundi pia.
Malkia Ajaye kuna, ndio maana nimesema kuna two sides. Kuna pale ambapo unaweza kunominate kikundi kwamba hiki ni kikundi cha vijana miaka 18, 19, 20 ambao ndio wameanza tu na tunahisi wanakuja kufanya vitu vikubwa, kwa sababu tayari imewekwa Malkia Ajaye itakuwa ni wasichana wadogo chini ya miaka let's say 21 wameform kikundi, well and good. Ikitokea kwamba hakuna kikundi chenye vigezo hivyo vya kuingia kwenye Malkia wa Nguvu Ajaye, tutampa individual.
Lakini kuna mtu mmoja.
Ikitokea kwenye hivi vipengele labda hakuna vikundi vinafanya let's say uhamasishaji, lakini kuna Malkia wa Nguvu ambaye anafanya uhamasishaji.
Okay.
Sisi kama committee hatuwezi kumnyima tuzo.
Hatuwezi tukaacha tuzo iondoke wakati kuna mtu.
No, hatuwezi, kwa sababu wapo watu site wanafanya kila siku kuhakikisha wanafikia malengo yao, kuhakikisha wanajenga hizi ndoto zao, kuhakikisha wanaisaidia jamii, kuhakikisha wanaipeleka Tanzania mbele. Kwa hiyo wanastahili hizo tuzo. Wewe kama Mcloudzania wa nominate, cheki na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii, cheki na sisi kupitia Twitter, Instagram, IG, na kuna namba ya simu itatolewa kwenye redio, itakuwa inapita kwenye Clouds TV.
Mmoja kati ya message ambazo nimekuwa nikizipata au simu ni jamani, Malkia wa Nguvu, mtukumbuke na sisi wa mikoani, kwani Malkia wa Nguvu ni daa tu na mengineyo. Kwa hiyo ni nafasi sasa ya uko mkoa uliopo, kama ambavyo mwenyekiti ameeleza hapa kwamba ni nafasi yako wewe kupendekeza sasa kundi ambalo lipo kwenye mkoa wako, kwa sababu sisi hatuwezi kujua yanayoendelea Tabora sasa hivi.
Naam. Hivyo anasema ipo daa tu kwa sababu ya yani hatuendi mkoani, wa mkoani hawashindi.
Yaani malalamiko ambayo watu wamekuwa wakiyatoa ni kwamba Malkia wa Nguvu daa tu, mtukumbuke na sisi tushinde.
Aha.
Yaani kwa maana hiyo kwamba na sisi tushinde, lakini wapo ambao wametoka mikoani wameshinda, ila inawezekana kwa kutokuwa maarufu, kwa hiyo wao hawafahamu.
Okay. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo mtu atasema tu anashinda akina Shilole kwa sababu Shilole ni maarufu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hatua ambazo tunazichukua kuwaelewesha, jamani, mbona hata wa mikoani wanashinda. Lakini sasa mimi point yangu ni kwamba nawahamasisha, ni nafasi yao sasa kupendekeza vikundi ambavyo vipo huko mikoani mwao.
Kabisa.
Kwa mfano hapa asubuhi nimeona kikundi kimoja kiko Songwe ambacho kina yes, Simalenga.
Nimesikia I think ndugu yetu Simalenga.
Wanaeleza yani wao walianza kikundi kama kawaida, wakawa wanaungaunga, baadaye wamechukua mkopo, wamenunua mashine ya kutengeneza zile kokoto.
Yeah. Nimefurahia ile, imenianzishia siku yangu vizuri.
Ya, umeona?
Nimeisikia, nimefurahi. Nimefurahi.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kujua nani yuko wapi. Kwa hiyo wao ni nafasi yao ya kuendelea kupendekeza.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Sasa kiu kubwa ya Watanzania ni kujua kilele cha Malkia wa Nguvu, siku ya siku yenyewe ambayo ndo tunavaa, tunapendeza, tunatoka sikukuu.
Kilele ukimaanisha siku ya siku. Kwa kuwa na wewe upo kwenye kamati ya maandalizi.
Ruben bwana, mimi niko kwenye kamati ya maandalizi.
Haupo kwenye kamati ya maandalizi?
Mimi nipo kwenye kamati ya maandalizi.
Naam.
Lakini Reuben, nafasi ya mwenyekiti, heshima ya mwenyekiti ipewe nafasi yake.
Sasa kilele cha Malkia wa Nguvu ni tarehe 26 ya mwezi huu.
Tarehe 26 mwezi wa 3.
Yes. Wapi? Saa ngapi? Utaratibu mzima. Tafadhali endelea kutupia macho Clouds TV, endelea kurahani Clouds FM kama Mcloudzania, tuende kwenye hii safari pamoja, kwa sababu sisi kwetu sio tukio la siku moja. Ndio maana watu na mwezi mzima wa Malkia wa Nguvu.
Ndio maana tunasema msimu.
Yes, ni msimu wa Malkia wa Nguvu. Thamani ya mwanamke wa Kitanzania hatuwezi tukaireduce to one day. Ndio maana tunatoa siku 30, msimu mzima. Kwa hiyo twende pamoja. Tuzo ni sehemu tu ya, lakini hii safari ya kuhakikisha kile anachokifanya mwanamke wa Kitanzania kinapewa spotlight kwenye vipindi vyetu vyote kuanzia Power Breakfast, Leo Tena, XXL, Amplifier, Jahazi, Ala za Roho, zote tunahakikisha tunaongea hivi vitu vikubwa, kwa sababu tunajua katika kuvigusia labda kuna mtu alikuwa hana ndoto ya kufanya hicho kitu, lakini sisi kumleta Shilole na kumzungumzia na kumpa ile tuzo, kuna mtu ambaye umemgusa na yeye anafanya.
Ameona thamani ya kile kitu.
Ameona thamani ya kile kitu. Kwa hiyo yetu ni hayo. Tunawashukuru sana wanawake wa Kitanzania kwa kuendelea kutuaminia, kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia ya CMG, na hii ni kwa ajili yao. Kwa hiyo tunaomba wajitokeze kwa wingi, tunaomba mabalkia wa push kidogo wale. Unajua kuna wakati kwenye media inakuwa mamalkia wetu wanachukua step nyuma kidogo kwenye interaction, labda kupiga simu, kutuma message.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kama malkia, pale ambapo unaona kuna malkia na anastahili, tunakuomba please mpe push kidogo, kwa sababu hizi tuzo ni zao, hizi tuzo ni za watu, haziwezi kuendelea pasi na mamalkia wa nguvu kuendelea.
Na hizi tuzo pia zinaongeza hamasa. Mimi sikumbuki ilikuwa ni sehemu gani, lakini kwenye haya kukutana na akina
Leo umeniambukiza na mimi.
kwenye kukutana na akina mama, kuna malkia mmoja alinifuata akaniambia, Kija, mimi pia ni malkia wa nguvu, nimewahi kushinda tuzo ya malkia wa nguvu.
Naam.
Na nikwambie, baada ya nilikuwa najiona nafanya vitu kawaida, lakini baada ya kupata ile tuzo nikasema hey, hadi Clouds wametambua, wamenipa tuzo. Kwa hiyo ile iliniongezea nguvu ya kufanya zaidi. Na sasa hivi aliniambia atanitafuta, nilimpa namba yangu, akaniambia sasa hivi nimefanya vitu vikubwa zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani hivi vitu vinaleta hamasa.
Tunapenda, tunafurahi sana kusikia impact ya Malkia wa Nguvu.
Yani
Tunafarijika sana kuona impact ya platform ya Malkia wa Nguvu kwenye media.
Yeah.
Kumbuka kuna usemi sisi tunasema tunachonga barabara.
Yeah, kabisa.
Na ukichonga barabara, watu wengi ambao let's say walitengeneza daraja la Tanzanite, sio wao wanaolitumia kila siku. Kuna watu wanafaidika. Kwa hiyo sisi kama CMG tunajivunia kuona impact ya Malkia wa Nguvu kwenye industry ya media. Ukiangalia sasa hivi kuna baadhi ya platforms nyingi kwa ajili ya mwanamke wa Kitanzania.
Kabisa.
Yetu ni kuhakikisha tunatembea katika njia iliyo bora kuliko njia tuliyopita jana. Kwa sababu sisi tukienda mbele tukikuta kuna miba tunatoa, tukikuta kuna corrugation ambazo hazieleweki tunasawazisha, ili anayekuja baadaye njia anayekuta ni smooth, na mwanamke wa Kitanzania apate kile anachostahili, kwa sababu kiukweli tunajua hata ukiangalia inaitwaje ile nembo ile emblem, coat of arms ile Kuna mwanaume.
Apite kwa urahisi. Nembo Ya mwanamke na mwanaume
Ili taifa letu liendelee, lazima hizi timu, hii pair lazima iendelee, ipige hatua sawa.
tunahitajiana.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kupokelea katika misimu yote. Huu ni msimu wako Malkia wa Nguvu. Tupo site, tunaendelea kupambania. Vipengele vipo, site ya michezo, site ya Malkia Ajaye, site ya sayansi na teknolojia, site ya biashara ya chakula, site ya kilimo biashara, site ya burudani, site ya mitindo na urembo, site ya uhamasishaji, site ya afya na ustawi wa jamii na tuzo ya heshima. Hii ni kwa ajili ya vikundi vya wanawake wa Kitanzania pamoja na mwanamke wa Kitanzania katika harakati hii ya Malkia wa Nguvu 2022.
Okay, tukushukuru sana Bwana Reubean Ndege ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mwenyekiti wa kamati ya Malkia wa Nguvu mwaka 2022, ambapo tunakwambia Malkia wa Nguvu mwaka 2022 tupo site.
Wa kupita. Tupo site
Mimi nipo site, lakini hata wewe. Kuna mtu atasema mimi mwanafunzi kwa hiyo sipo site. Hapana, na wewe upo site katika kuhakikisha kwamba unafikia ndoto yako ambayo kichwani kwako unaiota, ambapo unatamani kufika. Ndio tunapoanzia, yani sote tulianzia huko mpaka leo tumefika.
kabisa.
Wengine wamefika kule kileleni, wengine tunaendelea kupiga hatua kuhakikisha kwamba tunafika kwenye kilele chenyewe cha Malkia wa Nguvu na kuifikisha site pale ambapo inatakiwa kufika. Na tukushukuru sana mtazamaji, lakini kama ambavyo Reuben amesema tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2022 ndipo kitakuwa kilele cha Malkia wa Nguvu, na kama ambavyo utaona kwamba vinaenda, lakini huku kote kuanzia tarehe 1 inakuwa ni msimu, mambo mengi mengi yanafanyika na maeneo mbalimbali wanafanya, lakini kileleni pale ndo Malkia wa Nguvu tunakwenda kuhitimisha, ambapo itakuwa tarehe 26 mwezi wa 3. Tukushukuru sana kwa kuwa nasi basi, na ndio iwe mwisho au tamati ya kipindi hiki kwa leo. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus, tukutane tena kesho. Shukrani Reuben.
Asante sana Binti Lindi.
Asante.
Malkia wa Nguvu 2020.